Kevo, mzunguko wa pili wa ligi kuu unaendelea. Manake Azam FC yuko yeye ndo anatamatisha mzunguko wa pili. Young Africans alama 6 tayari kwenye kilele, bila shaka magoli 7. Kwako na tafsiri vipi michezo miwili alama 6 magoli 7?
Michezo miwili magoli 7 ni range ndogo kwa Yanga sasa hizi. Yanga sasa hizi tuna mechi tatu hapa uwanja wa KMC kabla ya kwenda kwenye mechi ya away. Hizo mechi tatu mimi naidai Yanga goli 15 plus. Sasa leo tumepata 4. Hizo 11 zitakuja kwenye mechi mbili zinazokuja. JKT naona huko amenyolewa na polisi. Yaani maafande washafungwa huko na polisi. Wanakuja kucheza na Yanga. Na mara ya mwisho kuja kucheza na Yanga hapa walichukua chuma 5. Hiyo ni Yanga ya msimu jana. Kama alifungwa chuma 5 na Yanga ya msimu jana. Yanga ya msimu huu labda Stephane Aziz Ki sio amerudi. Labda kina Shasha Manu wasianze, sijui wale kina nani nani kina Kangwanda kina Zokwane wasipangwe. Lakini kama watapangwa, kama ukiona timu yoyote inaongoza ligi, jua my friend Yanga hawajacheza. Yaani ukiona timu inaongoza, jua Yanga hawajacheza. Yanga wakicheza wanaongoza wao ligi.
Ndio.
Na sasa hivi tunawaambia wa screenshot kila mzunguko. Pa, pa. Ikishafika mzunguko wa 11 tukishacheza nao yani hawarudi tena kwenye msimamo. Si Yanga wenzio watufunga. Utatufunga siku goli moja ndani ya mechi, tumekufunga 4, tumekufunga 3. Ndio hivyo hata kwenye dabi itawakuta. Watapata kagoli kao kamoja, sisi tutakuja tutawapiga chuma 3, mechi itaisha 3-1. Dabi inayofuatia hiyo watasema oh, tutarejesha. Ligi inaisha. Ligi ya msimu huu hatuchukui ubingwa kwa alama 2. Tunachukua ubingwa kwa tofauti ya alama 5. Hii save ndugu yangu. Tofauti ya alama. Umeona kwa mfano leo tumeshinda 4 lakini hatuna furaha. Tujaruka. Yanga hii Shalulile asipofunga, si umetufunga.
Unasemaje?
Yanga hii Shalulile asipofunga kwenye mechi, sisi tunaondoka na huzuni. Mimi leo nimejiandaa kuruka, nimeshindwa kuruka. Offside zote mbili wanaamua amua na teknolojia. Na hiyo teknolojia iendelee hivyo hivyo, tunaiangalia. Ikifika mzunguko wa 10 inakatakata magoli nasema offside, tutaomba VAR kwa sababu VFC ndio nini. Wewe ushaona ligi kuu ya England kuna VFC wewe? Mimi sijawahi kuona VFC. Naona kwenye ligi ya wanawake sijui China France nini
Lakini sina inatenda haki kwa namna ulivyoiona.
imeanza kutenda haki. Umeelewa? Nimekwambia ikianza kutuvuruga, si ndio Yanga Afrika wewe. Wewe hujaona kanuni kwenye bodi ya ligi zimebadilika, ukibadilishia nguo unajua kazi ya nani?
Kazi ya nani?
Ha? Hiyo VFC hiyo tunawaambia kabisa. Hiyo VFC yao wawe nao makini. Haiwezekani kwenye mechi ya Yanga eti wanaenda kuangalia anti clockwise. Mimi kuna mzee nilikuwa namshangaa. Mechi inaendelea sio anakimbia anaenda kuangalia upande wa pili. Kwa nini mechi ya Yanga wanaiweka kushoto?
Si eneo labda ndo linatosha kule.
Jana nimeona magoli analalamikia. Sasa wasitake ikafikia kwenye level za sisi Yanga kuilalamikia. Inatenda haki lakini nayo ina matatizo.
Kwa magoli iko sawa kulalamikia VAR.
Shalulile kafunga Namungo wamekataa. Kafunga mawili hapa amekataa. Sasa kama imeletwa teknolojia kumzingua Shalulile itaondoka. Itaondoka. Itaondoka.
Lakini sio offside kweli?
Sasa
Mbona hajakataliwa la Kangwanda, hajakataliwa la goli la Max muda.
mimi mwenyewe najiuliza kwa nini ya Shalulile peke yake. Yaani najiuliza, offside wapi wewe mputa bwana mtoka?
Offside.
Offside ya wapi?
Offside kweli.
Kwa hiyo wewe umeangalia kupitia wapi?
Si nimeangalia mpira simeisha, tumeangalia marudio.
Wewe na Mungu akukwambia ni offside. Haya ukiangalia lile na Mungu ni offside.
Haya, na Mungu sawa.
Sasa ya leo mawili.
Hii ya leo.
Haya atafunga mawili kwenye mechi ya JKT. Mechi ya JKT atafunga mawili.
Kwa kama umekasirika.
Ah, sasa wewe wanajimaji wanakataa vipi magoli ya Shalulile bwana?
Teknolojia.
Tutayari vamp, tutayari cover kwenye mechi ya JKT. Maafande huko walipo, kazi wanayo. Hii imeisha, tunaangalia mechi inayokuja. Lakini niwaombe kitu kimoja. Saizi mkiona Simba wanacheza, kama mna beti wekeni red card, mtakuja kunishukuru.
Unasemaje?
Mechi inayokuja Kagoma anapewa kadi. Ninavyowajua Singida wanavyojua kukania mechi. Kagoma anaondoka na umeme.
Kadi nyekundu.
Kwa nini umemchagua Kagoma?
Sasa nani atacheza katikati? Wewe Jabali ashakula kadi nyekundu. Ukiangalia viungo wao pale tiatia maji. Kuna mshambuliaji ngoja.
Yuko pale.
Kwa hiyo Semfuko akianza, Semfuko ukimwona kwenye line up ameanza Semfuko mechi ya Singida.
Nation.
Singida anashinda.
Nation.
Ni nani huyo?
Kelvin Nashon.
Mbona sijawahi kumuona hata substitution kwenye mechi za Simba za ligi kuu?
Ni mchezaji mpya Kelvin Nashon.
Mchezaji mpya.
Ni mchezaji wa nini? Mbona Yanga wachezaji tunawaona wote mpaka kina Mwijage. Ni nani huyo?
Mchezaji kiungo mpya wa, yaani umjui Kelvin Nashon.
Ah, simfahamu. Simjui. Sasa wewe mimi nitawajua wachezaji wote ligi kuu ya NBC. Mimi simjui.
Kelvin Nashon ni mchezaji mpira wa Yanga.
Simba najua wana viungo Semfuko, Jabar na Kagoma.
Kwa kadi nyekundu ipo.
Ha? Singida wanavyojua kukamia ile.
Sisi wote tutakuwepo hapa. Kuna kadi nyekundu tena mbili. Singida naona kuna mdai sometimes naona weuka. Na nimeambiwa Damaro amerudi Singida. Hiyo mechi yakianza sasa kadi nyekundu zitakuwa mbili. Itakuwa ya Kagoma. Na katika kitu nilichokuwa naogopa kwenye hii teknolojia ni Damaro akiwa Yanga Afrika. Kama karudi Singida, he wallah. Tumeshukuru.
Umeridhika?
Ai wewe angepona kwenye hii VFC kweli. Damaro hawezi akapona kwenye hii VFC. Singida mpepewe, mpepewe, mmemchukua mchezaji wenu. Msukuma anacheza vizuri lakini kwa mfumo huu wa hii teknolojia tungekuwa tunacheza pungufu sana.
Anagonga sana.
Anagonga. Kama ataanza mechi ya Simba na Singida. Singida wana kadi yao nyekundu ya Damaro, Simba wana kadi yao nyekundu ya Kagoma.
Kwa Singida wapepewe. Wamewasaidia Yanga kupunguza kadi nyekundu.
Hiyo umesema wewe, mbona unataka kunitia shoti? Mbona unataka kunitia shoti?
Tumewapepea hapa.
Si umewapepea hapa.
Tumewapongeza Singida.
Umewapongeza Singida hapa.
Wametuepushia dhahma.
Ya kadi nyekundu.
Ila sio wapepewe, Singida wapepewe. Singida unajua mimi Singida siwaamini. Mechi ya jana na Kagera Sugar mimi nategemea Singida wataenda kukaa juu kwenye msimamo. Wamedraw kizembezembe. Tena wamedraw ambao hawastahili kufungwa. Bwana ali mzuri. Jumatatu tukutane hapa KMC Complex kuzitazama chuma 5 na kuendelea, chuma 2 za Peter Shalulile, Peter Shalulile.
Sawa. Hivyo mzunguko wa pili wa ligi kuu unaendelea. Manake Azam FC yuko yeye ndo anatamatisha mzunguko wa pili. Young Africans alama 6 tayari kwenye kilele, bila shaka magoli 7. Kwako na tafsiri vipi michezo miwili alama 6 magoli 7?
Michezo miwili magoli 7. Ni range ndogo kwa Yanga sasa hizi. Yanga sasa hizi tuna mechi 3 hapa uwanja wa KMC kabla ya kwenda kwenye mechi ya away. Hizo mechi 3 mimi naidai Yanga goli 15 plus. Sasa leo tumepata 4. Hizo 11 zitakuja kwenye mechi 2 zinazokuja. JKT naona huko amenyolewa na polisi. Yaani maafande washafungwa huko na polisi. Wanakuja kucheza na Yanga. Na mara ya mwisho kuja kucheza na Yanga hapa walichukua chuma 5. Hiyo ni Yanga ya msimu jana. Kama alifungwa chuma 5 na Yanga ya msimu jana. Yanga ya msimu huu labda Stephane Aziz Ki sio amerudi. Labda kina Shashamani wasianze, sijui wale kina nani nani kina Kangwanda kina Zokwane wasipangwe. Lakini kama watapangwa, kama ukiona timu yoyote inaongoza ligi, jua my friend Yanga hawajacheza. Yaani ukiona timu inaongoza, jua Yanga hawajacheza. Yanga wakicheza wanaongoza wao ligi.
Ndio.
Na sasa hivi tunawaambia wa screenshot kila mzunguko. Pa, pa. Ikishafika mzunguko wa 11 tukishacheza nao yani hawarudi tena kwenye msimamo. Si Yanga wenzio watufunga. Utatufunga siku goli moja ndani ya mechi, tumekufunga 4, tumekufunga 3. Ndio hivyo hata kwenye dabi itawakuta. Watapata kagoli kao kamoja, sisi tutakuja tutawapiga chuma 3, mechi itaisha 3-1. Dabi inayofuatia hiyo watasema oh tutarejesha. Ligi inaisha. Ligi ya msimu huu hatuchukui ubingwa kwa alama 2. Tunachukua ubingwa kwa tofauti ya alama 5. Hii save ndugu yangu. Tofauti ya alama. Umeona kwa mfano leo tumeshinda 4 lakini hatuna furaha. Tujaruka. Yanga hii Shalulile asipofunga, si umetufunga.
Unasemaje?
Yanga hii Shalulile asipofunga kwenye mechi, sisi tunaondoka na huzuni. Mimi leo nimejiandaa kuruka, nimeshindwa kuruka, offside zote mbili wanaamua amua na teknolojia. Na hiyo teknolojia iendelee hivyo hivyo, tunaiangalia. Ikifika mzunguko wa 10 inakatakata magoli nasema offside, tutaomba VAR kwa sababu VFC ndio nini. Wewe ushaona ligi kuu ya England kuna VFC wewe? Mimi sijawahi kuona VFC. Naona kwenye ligi ya wanawake sijui China France nini
Lakini sina inatenda haki kwa namna ulivyoiona.
imeanza kutenda haki. Umeelewa? Nimekwambia ikianza kutuvuruga, si ndio Yanga Afrika wewe. Wewe hujaona kanuni kwenye bodi ya ligi zimebadilika, ukibadilishia nguo unajua kazi ya nani?
Kazi ya nani?
Ha? Hiyo VFC hiyo tunawaambia kabisa, hiyo VFC yao wawe nao makini. Haiwezekani kwenye mechi ya Yanga eti wanaenda kuangalia anti clockwise. Mimi kuna mzee nilikuwa namshangaa, mechi inaendelea sio anakimbia anaenda kuangalia upande wa pili. Kwa nini mechi ya Yanga wanaiweka kushoto?
Si, eneo labda ndio linatosha kule.
Jana nimeona magoli yanalalamikia. Sasa wasitake ikafikia kwenye level za sisi Yanga kuilalamikia. Inatenda haki lakini nayo ina matatizo.
Magoli iko sawa kulalamikia VAR.
Shalulile kafunga Namungo wamekataa. Kafunga mawili hapa amekataa. Sasa kama imeletwa teknolojia kumzingua Shalulile itaondoka. Itaondoka. Itaondoka.
Lakini offside kweli?
Sasa
Mbona hajakataa goli la Kangwanda, hajakataliwa la goli la Max, goli la muda?
mimi mwenyewe najiuliza kwa nini ya Shalulile peke yake. Yaani najiuliza offside wapi wewe mputa bwana mtoka? Offside ya wapi?
Offside kweli?
Wewe umeangalia kupitia wapi?
Nimeangalia mpira simeisha, tumeangalia marudio.
Wewe la Namungo akukwambia ni offside. Hayo ukiangalia lile la Namungo ni offside.
Haya, la Mungu sawa.
Sasa hii tunazungumzia ya leo mawili.
Hii ya leo.
Haya, atafunga mawili kwenye mechi ya JKT. Mechi ya JKT atafunga mawili.
Kwa kama umekasirika.
Ah, sasa wewe wanajimaji wanakataa vipi magoli ya Shalulile bwana?
Teknolojia.
Tutaya revamp, tutaya recover kwenye mechi ya JKT. Maafande huko walipo, kazi wanayo. Hii imeisha, tunaangalia mechi inayokuja. Lakini niwaombe kitu kimoja. Saizi mkiiona Simba wanacheza, kama mna beti wekeni red card, mtakuja kunishukuru.
Unasemaje?
Mechi inayokuja Kagoma anapewa kadi. Ninavyowajua Singida wanavyojua kukania mechi. Kagoma anaondoka na umeme.
Kadi nyekundu.
Kwa nini umemchagua Kagoma?
Sasa nani atacheza katikati? Wewe Jabali ashakula kadi nyekundu. Ukiangalia viungo wao pale tiatia maji. Kuna mshambuliaji ngoja.
Yuko pale.
Kwa hiyo Semfuko akianza, Semfuko ukimwona kwenye line up ameanza Semfuko mechi ya Singida. Singida anashinda.
Nation.
Ni nani huyo?
Kelvin Nashon.
Mbona sijawahi kumuona hata substitution kwenye mechi za Simba za ligi kuu?
Ni mchezaji mpya Kelvin Nashon.
Mchezaji mpya.
Ni mchezaji wa nini? Mbona Yanga wachezaji tunawaona wote mpaka kina Mwijage. Ni nani huyo?
Ni mchezaji kiungo mpya wa, yaani umjui Kelvin Nashon.
Ah, simfahamu. Simjui. Sasa wewe mimi nitawajua wachezaji wote ligi kuu ya NBC. Mimi simjui.
Kelvin Nashon ni mchezaji mpya sana
Simba najua wana viungo Semfuko, Jabar na Kagoma.
Kwa kadi nyekundu ipo.
Ha? Singida wanavyojua kukamia ile. Sisi wote tutakuwepo hapa. Kuna kadi nyekundu tena mbili. Singida naona kuna mdai sometimes naona weuka. Na nimeambiwa Damaro amerudi Singida. Hiyo mechi yakianza sasa kadi nyekundu zitakuwa mbili. Itakuwa ya Kagoma na katika kitu nilichokuwa naogopa kwenye hii teknolojia ni Damaro akiwa Yanga Afrika. Kama karudi Singida, he wallah, tumeshukuru.
Eh? Umeridhika?
Ai wewe angepona kwenye hii VFC kweli. Damaro hawezi akapona kwenye hii VFC. Singida mpepewe, mpepewe, mmemchukua mchezaji wenu. Msukuma anacheza vizuri lakini kwa mfumo huu wa hii teknolojia tungekuwa tunacheza pungufu sana.
Anagonga sana.
Anagonga kama ataanza mechi ya Simba na Singida. Singida wana kadi yao nyekundu ya Damaro, Simba wana kadi yao nyekundu ya Kagoma.
Kwa Singida wapepewe. Wamewasaidia Yanga kupunguza kadi nyekundu.
Hiyo umesema wewe, mbona unataka kunitia shoti? Mbona unataka kunitia shoti?
Asi umewapepea hapa.
Si umewapepea hapa.
Sio umewapongeza Singida.
Umewapongeza Singida hapa.
Wametuepushia dhahma.
Ya kadi nyekundu.
Ila sio wapepewe, Singida wapepewe. Singida unajua mimi Singida siwaamini. Mechi ya jana na Kagera Sugar mimi nategemea Singida wataenda kukaa juu kwenye msimamo. Wamedraw kizembezembe. Tena wamedraw ambao walistahili kufungwa. Bwana ali mzuri. Jumatatu tukutane hapa KMC Complex kuzitazama chuma tano na kuendelea, chuma mbili za Peter Shalulile, Peter Shalulile.
Sawa.